Za uzima za masiku,
Namshukuru Mungu sana. Za masiku ni nzuri kabisa. Ndiyo.
mambo yanaendeleaje? Mambo mapya naona yanaendelea kuja, mambo yakoje?
Yaani mambo yako mazuri sana, mambo yanaendelea kuja, yani tunamuona Bwana kila siku, ndio.
Sawa. Kwa watazamaji ambao wanatazama Masanja TV wanatamani kukufahamu, tunaongea na mama mchungaji gani, ni kiongozi gani katika Foundation and New na vitu kama hivyo. Unaweza ukajitambulisha na ukatambulisha foundation inaitwaje, imeanza lini, historia yake kidogo mpaka hapa tulipofikia.
Jina langu kwanza naitwa Esther Mukasa, mimi ni mchungaji na pia ni kiongozi wa hilo kundi la National Evangelical Women's Group. Hichi ni kikundi cha kina mama wanaomtumikia Mungu katika mikutano, katika semina, katika kufundisha chochote kile ambacho yani watu wanahitaji, uhitaji wa mama hao wapo. Na hii huduma ya NEWG, National Evangelical Women's Group, ilianza miaka kama 18 iliyopita huko, na mpaka sasa hivi bado tuko na tunaendelea mbele, na wamama wengi wameinuka chini ya hii huduma. Yaani kama utatafuta wachungaji wa kike walioinuka, basi huwezi kumkosa ambaye ametokea NEWG. Lazima atakwambia mimi huyu mama namjua na nimetoka katika hii huduma. Na hii huduma kazi yake kubwa sana hasa ni kuhamasisha na kuinua vipawa vya wanawake. Unajua wanawake tumekuwa tukijiona kwamba hatuwezi, hatustahili, tumekuwa na uoga wa kuthubutu hata kumtumikia Mungu. Tulizani kwamba sisi labda ni wamama tu wa nyumbani, kwa hivyo ina maana hatuwezi kufanya kitu kingine chochote kwa Mungu, lakini sio kweli kwamba hata sisi pia Mungu ametuita. Ametuita tumtumikie, ametuita tuhubiri Injili, ametuita tuinue familia zetu, ametuita katika maombi, kuombea taifa, kuombea wenzetu, kuombea familia, kuombea ndoa. Lakini pamoja na hayo pia kuwaendea wamama wengine ambao bado wanaona kwamba wao hawawezi kusimama na kufanya kazi ya Mungu, labda kwa ajili ya vikwazo mbalimbali, kwa ajili ya hofu walizonazo, au kwa ajili tu wanajidharau, wanaona kwamba sisi hatutaweza kusimama. Lakini tunapoenda tunawaambia sisi tupo. Mbona sisi Mungu anatutumia? Pamoja na kwamba sisi ndio tuna familia zetu. Na sisi tunaamini kabisa kwamba ili uwe mtumishi mzuri lazima pia uwe na ushuhuda hata nyumbani kwako mwenyewe, yani kwa familia yako, kwenye ndoa, kwa watoto wako wewe mwenyewe, kwenye kanisa, popote ulipo. Alafu then kwa ushuhuda huo utoke sasa uende ukaambia wengine ambao nao wanahitaji kuwa kama wewe na zaidi ya wewe. Na hichi ndicho ambacho tunakifanya.
Sawa. Pamoja na yote ambayo umesema mnayafanya, mimi nimekuwa ni moja kati ya watu ambao nahudhuria ama nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nafikaga pale mnapoandaa makongamano yenu. Mna combine wanawake kutokea mataifa mbalimbali, Marekani, Kenya, mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na vitu kama hivyo. Na mwaka jana nafikiri nilikuwepo katika kongamano mojawapo ambao mlifanya mwaka jana. Mabadiliko yapo yanaonekana na matokeo ya huduma ambazo mnaendelea kuzifanya yanaonekana, kwa sababu kulikuwa na shuhuda za wamama waliofanikiwa kupitia foundation yenu. Kulikuwa na shuhuda mbalimbali za watu ambao walikuwa na maisha fulani ambayo sio mazuri, kama wanawake mkainuana. Watu wanatamani kusikia mwaka huu mmejipangaje?
Mwaka huu tumejipanga tena vizuri sana kwa sababu sisi tunajiboresha kila mwaka. Baada ya kongamano la mwaka jana tuliweza kwenda mikoani, na huko ndiko sana sana tumefocus kuanzia mwaka jana kwamba sisi tunaenda mikoani. So mwaka jana ina maana sisi tulienda katika mikoa mbalimbali. Sana sana tulienda Mwanza, tukaa katika makanisa mbalimbali. Sisi kwanza tunafanya kazi na makanisa mbalimbali kwa sababu hii ni huduma ambayo sio ya kanisa moja. Ni huduma inayojitegemea, imekusanya wanawake kutoka kila dhehebu na tumeungana ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu nje ya madhehebu yetu. Kwa hivyo mwaka jana tulikuwa Mwanza, mwaka jana tulikuwa Geita, mwaka jana tulikuwa kwenye vijiji vya Katoro na sehemu mbalimbali, tukiwaendea wanawake, tukishirikiana pamoja na wachungaji kuambia kwamba mwanamke anaweza. Kwa hiyo tumekuwa tukifundisha vitu mbalimbali tu, masuala ya jamii, unakuta tunafundisha hata masuala ya usafi, masuala pia ya ulezi wa watoto na mambo mengi mengi. Maana utumishi yani umecombine vitu vingi sana humo ndani. Huwezi kuwa mtumishi wakati tena wewe hata nyumbani kwako hauko vizuri. Huwezi kuwa mtumishi wakati hata kanisani hauko vizuri. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu na huna ushuhuda. Kwa hivyo hivi vyote sisi tumekuwa tukivifundisha na tukiwaambia wanawake ya kwamba sisi ni jeshi kubwa, na kama sisi tutasimama, taifa litasimama, familia zitasimama kama tutajielewa ya kwamba tusijidharau, kwa sababu sisi kama kweli mwanamke kabeba mimba miezi 9 kazaa mtoto, kwa hiyo ina maana kuna vitu vingine pia anaviweza. Hicho ndio ambacho tumekuwa tukihamasisha ya kwamba mama ukisimama taifa litapona. Maanake si utaomba, Utamueleza mama mwingine yule ambaye unamuona amekaa tu kiasala, kwa sababu kuna mama wengine kuanzia asubuhi mpaka jioni hana cha kufanya, ni kazi yake kuzunguka zunguka tu hapa na pale, kuongea tu vitu ambavyo havifai. Lakini ukimuelimisha basi atakuwa mjasiriamali. So hivi vyote tunafundisha, na sisi pia hata watumishi tunaowaleta, tunaleta wale ambao tunaona kabisa hawa wanatufaa katika nchi yetu, wanafaa kuinua wanawake wetu, kwa sababu tunaelewa wanawake wetu sisi tukoje. Kwa hiyo tunaleta watu ambao tunajua hawa wanatufaa, wana neno la kutuingizia na sisi tukajifunza. So ina maana mwaka jana tulivyoleta watumishi kutoka Uingereza na kutoka Uganda, kutoka Kenya, na sisi wa Tanzania tulivyokuwepo, huwa kwanza tunaenda kuonana na hawa watumishi, tunajua kabisa huyu jinsi ninavyomsikiliza hivi anaweza akanisaidia wamama wangu. Na pia tunaleta hata wanawake wenzetu ambao ni wajasiriamali. Hatuishii tu kwenye neno la Mungu, pia tunainuana pia kiuchumi kwamba ndiyo namtumikia Mungu, lakini kwa sababu mimi naishi katika ulimwengu huu wa mwili, kwa hivyo ina maana kujiongeza mimi kama mwanamke natakiwa nifanyeje? Kwa hivyo tunakuwa na walimu wengi hata wa ujasiriamali wanakuwepo kutufundisha pia mambo madogo madogo na kuinua wanawake kwamba unaweza ukaanza hata katika mtaji wako wa chini kabisa, na wewe ukaweza ukamsaidia mume wako pia kutegemeza familia. Yes.
Mwaka huu pia kongamano lipo. Tamani kufahamu au Watanzania wanatamani kufahamu kongamano litakuwa tarehe ngapi, wapi, walimu watakuwa kina nani, wahusika ama walengwa ambao wanatakiwa kufika kwenye kongamano hilo ambalo mmeliandaa kama wamama wa nguvu ni kina nani? Unaweza ukatupa hiyo brief kidogo afu tuendelee na vingine.
Kwanza walengwa ni watu wote. Unajua haya makongamano yameandaliwa na sisi kama wanawake, lakini pia neno la Mungu halibagui. Wanaume wengi sana wanakuwepo katika makongamano yetu, kwa sababu pale kinachohubiriwa ni neno la Mungu, na neno la Mungu liko linamponya yeyote yule ambaye yeye anaamini. Kwa sababu ukiamini na kuokoka wewe tena, basi umekutana na Mungu. Kwa hivyo hata wanaume pia wanakuwepo, hata vijana wanakuwepo, mabinti wanakuwepo, na watumishi wanaokuja mwaka huu ni kutoka Uingereza, kutoka Kenya, kutoka Uganda na hapa Tanzania. Na pia tumeleta watumishi pia kwa ajili ya kudili na vijana, kwamba katika kongamano hili hatujasahau vijana na mabinti, wana walimu wao ambao watawafundisha pia. Katika kongamano hili pia kuna wababa na wenyewe tumewaletea mwalimu. Katika kongamano hili wengi wao ni wanawake pia na wao kuna walimu wao. Na isitoshe pia tuna watu kutoka katika mikoa mbalimbali, na mwaka huu wameongezeka. Ina maana tuna watu kutoka Mwanza, tuna watu kutoka Geita, tuna watu kutoka Morogoro, tuna watu kutoka Mlandizi, tuna watu kutoka Same, tuna watu kutoka mikoa mbalimbali ambayo siwezi hata kuitaja, maana bado wanatupigia simu kwamba wana confirm ya kwamba tunaendelea kuja. Tuna watu kutoka Kenya watakuja pia kuja kushirikiana nasi katika hili kongamano.
Ni lini itafanyika, tarehe ngapi, siku ni itakuwa ni tarehe ngapi, siku gani na mahali ni wapi?
Hili kongamano litafanyika mwezi wa 9 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 29. Kongamano hili litafanyika Boko katika kanisa la Victory Christian Center, kwa sababu tumefocus pale, tumeona pale kuna sehemu kubwa sana. Sisi tunaenda kulaza watu kutoka mikoa mbalimbali. Kwa pale tuna eneo kubwa tayari, tumeshajipanga vizuri, kuna vyumba pale vya kulala kwa wanaume na wanawake. Chakula kitapatikana pale, chakula cha mchana, chakula cha usiku, chakula cha asubuhi, bure kabisa, hutakiwi kulipa chochote. Na pia sisi tumejipanga vizuri kwamba hata unapokuwa unakuja pale, yani zile huduma zile za muhimu zipo. Kuna maji pale, kuna kila kitu ambacho unaona wewe kwamba pengine ningekosa hichi, tunasema huwezi kukosa chochote. Wewe tunakukaribisha tu, mambo mengine tuachie sisi. Kwa wale wanaotoka mikoani, wao tunawashauri tu kwamba ni vizuri wakajilipia nauli ya kwenda na kurudi, lakini sisi tutatake care malazi yao na chakula chao na kila kitu kitakuwa vizuri.
Sawa, labda ukazie tena tarehe, siku ni lini, ili watu waweze kufika kwa wakati, na utuambie semina itakuwa siku ngapi. Alafu kitu cha mwisho kabisa cha kumalizia, ututajie namba za mawasiliano kwa watu ambao wapo mikoani au hawapafahamu, wamefika Dar es Salaam, wanataka kupata location kwa msaada vizuri, msaada tena wa kufika pale mahali husika, labda unaweza kutusaidia kwa hilo.
Namba za simu nafikiri zitapita hapo kwenye nani screen, tutakupa utaziona. Lakini mimi ninachotaka kuhakikishia kwamba hakuna kitu ambacho ambacho utapungukiwa nacho. Yaani kila kitu wewe unachokihitaji utakipata. Na hizo tarehe nazirudia tena ni tarehe 20 mpaka 29 mwezi wa 9, mwezi ujao. Ina maana hapa tuko kwenye mwezi wa 8, huo mwezi unaokuja. Na hili kongamano litakuwa la siku 10. Kwa hiyo watu wote wanaotakiwa kuja ni vizuri mkaja kuanzia tarehe 19. 19 ndio siku ambayo tunapokea watu. Hata kama utakuja siku yenyewe ambayo ya kongamano sio mbaya. 19 mpaka 20 tutakuwa tunaendelea kupokea watu kutoka katika mikoa mbalimbali. Lakini tulikuwa tunasisitiza kwamba ni vizuri mkawasiliana nasi ili tukajua tuna watu kiasi gani mwaka huu, ili na sisi tujipange katika mambo ya vyakula. Lakini chakula kipo cha kutosha, lakini ni vizuri tujue pia namba za watu. Kwa hivyo wasiliana nasi mapema, utupe jina lako, namba yako ya simu ili tukupigie simu na utuhakikishie kwamba unakuja, na unapokuja unakuja na watu wangapi, ili tukuandalie mahali pa kulala.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.